So you need to be ready to do hard work.
Katika kikao na wanahabari afisini mwake alipoandamana na balozi wa Jumuiya ya Ulaya Ludwig Briet, Waziri Amina Mohammed amesema kuwa serikali ya Kenya inafanya kila juhudi kudhibiti usalama nchini, akiashiria mgao wa zaidi ya bilioni 150 kwa sekta ya usalama katika bajeti iliyosomwa Alhamisi. Amina anasema kufungwa kwa ubalozi wa Mombasa ni wajibu wa serikali ya Uingereza, lakini kwa muda tu.
The Mombasa consulate is not going to be the only and the first consulate in the world to be closed down. I have a list of embassies and consulates that have been closed. In 2013, last year. And the list reads like, from Madagascar, Madagascar, right? How dangerous is Madagascar? To Djibouti, to Doha, right? So we're not going to be the first ones and we're not going to be the last ones.
Kuhusu rubani raia wa Kenya ambaye anazuiliwa na waasi nchini Sudan Kusini, Amina amesema kuwa yuko katika hali njema kiafya na kuwa wamezungumza na kiongozi wa waasi Riek Machar kuhusu jinsi rubani huyo ataachiliwa pamoja na ndege inayozuiliwa.
We're also in talks with Dr. Riek Machar to ensure that the release happens. In fact, the release should have happened a few days ago when the deputy president announced, as you remember, he announced that the pilot was going to be released. The problem has been for us the logistics of getting to where he is to take him out.
Kwa mujibu wa balozi wa Kenya nchini humo Cleland Leshore, rubani huyo amekuwa akizuiliwa kwa muda wa siku 12 sasa pale alikamatwa na waasi baada ya kusafirisha msaada wa kibinadamu katika eneo la Yuai katika jimbo la Jonglei nchini Sudan Kusini. Balozi Amina Mohammed amesema Kenya inaandaa kongamano la mawaziri wa mataifa ya Afrika, Karibia na Pacific pamoja na Umoja wa Uropa mjini Nairobi kuanzia Jumatano ijayo. Kongamano hilo litapelekea Kenya pamoja na mataifa mengine 38 kupata msaada wa trilioni 3 kutoka Umoja wa Uropa. Balozi wa Jumuiya ya Uropa Ludwig Briet anasema muungano huo haujaghadhabishwa na uhusiano wa Kenya na mataifa ya Mashariki hasa China, akisema ushirikiano wa kimaendeleo unafaa.
China is to the European Union a very important strategic partner. And obviously we recognize that there's an important and increasing role for China also here on the African continent.
Sam Gituku, Citizen, Nipashe.